Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa wamefahamu miujiza aliyokuwa anaifanya Yesu, walikuwa wameona kwa macho yao, walikuwa wameshuhudia kwa kile kipindi walichokuwa wanafunzi. Sasa wanapoondoka kwenda kijijini kwao, Yesu akiwa alishakufa, wanaenda wanazungumza habari za Yesu mle njiani. Yaani hawaoni faida kunyamaza na hizo habari. Na ndio maana huyu anayeonekana kwao ni mgeni, wanapenda ajue habari za mambo ya Yesu. Ndio maana wanasimulia maisha ya Yesu, jinsi alivyokuwa mkuu, jinsi alivyokuwa anafanya miujiza, jinsi ambavyo aliteswa, jinsi ambavyo alisulubiwa, wanazungumza. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye maisha yetu, ukishamjua Yesu ni lazima utangaze habari zake. Lakini sikiliza jambo la pili. Unaweza ukazungumza habari za Yesu kwa mafumbo bila kujua. Na ili hilo fumbo litoke, kuwa mkarimu. Mkaribishe Yesu. Tangu zamani Wayahudi, Ibrahimu alikuwa ni mkarimu. Yeye anakaa anasubiri wageni wanaonekana ili awakaribishe, na katika kufanya hivyo anakaribisha wajumbe kutoka mbinguni. Na anapowakaribisha wajumbe kutoka mbinguni, yeye anabarikiwa kwa kuwakaribisha. Tabia hiyo hiyo ndiyo inayoonekana kwa wanafunzi hawa wawili wanapomkaribisha Yesu. Anapofika nyumbani kwao, anakula chakula, anajifunua kwao hadharani. Kuwa na tabia ya kumkaribisha Yesu ili ajifunue kwako halisi. Na jambo la tatu na la mwisho, baada ya kuwa tumemkaribisha Yesu, tukubali kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi wanakubali kuongozwa na Yesu baada ya kuwa wametambua zile habari. Wanakubali wanashawishika kuongozwa na yeye, wanashawishika kusikiliza habari zake. Katika mkutano wa makambi haya, tukubali kuongozwa na Yesu.
Amen.
Jioni ya leo, Emau ni mahali ambapo watu walikutana na Yesu na Yesu akajidhihirisha kwao. Ngoja nikwambie, ikiwa ulikuja hapa Emau kwa bahati mbaya, ni lazima ujue kwamba haikuwa bahati mbaya wewe kuja.
Amina.
Ulikuwa ni mpango wa Mungu uje ili kukutana na Yesu. Na ngoja nikwambie, hapa patakuwa ni mahali pa kukutana na Yesu siku zote. Wale wanaokuja watakutana na Yesu, wataondoka, watakuja wengine watakutana na Yesu, wataondoka, watakuja wengine watakutana na Yesu. Hapa ni mahali pa kukutana na Yesu. Jioni ya leo, kubali tu kufungua moyo wako ili Yesu ajidhihirishe kwako. Nani anayesema, Mungu tusaidie, tunaweza kuwa tumetembea na wewe maili kadhaa, kilomita kadhaa, bila kujua kwamba tunatembea na wewe. Lakini jioni ya leo sasa tumegundua kwamba tunatembea na wewe. Onyesha mikono yao. Bwana awabariki sana. Je, mnaweza mkasimama tunapokwenda kumshukuru Mungu kwa hilo? Bwana awabariki sana. Katika makambi haya tutaendelea kujifunza habari za Yesu. Vipindi kemkem. Kila kipindi ni cha kutukutanisha na Yesu kwa ajili ya kutukomboa. Cha msingi tu ni kwamba tuwe tayari kuongozwa na maandiko matakatifu. Tuwe tayari kuongozwa na yeye ili tupate kugundua kweli nyingi zitakazotuongoza kumfahamu zaidi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa jioni ya leo. Wanafunzi hawa wawili walitembea na wewe bila kujua kwamba wanatembea na wewe. Katika maisha yetu inawezekana kabisa kwamba tumetembea na wewe, tumetembea chini ya kivuli chako, lakini hatujui kwamba tunatembea na wewe. Lakini kwa kuwa huwa unajidhihirisha kwa namna nyingi, tunashukuru kwamba umeweka siku hizi maalum kwa ajili ya wewe kujifunua kwetu kupitia neno lako. Tunaomba kila tutakapokuwa tukifungua maandiko matakatifu ukapate kuwa wazi kwetu na sisi tukaamue kuifuata sauti yako. Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba uendelee kutulinda na kutuongoza. Tunahitimisha vipindi hivi kwa muda, endelea kuwa pamoja nasi hadi tutakaporejea tena wakati mwingine. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.
Na tabia yangu nahisi zinafanana kwa sababu sote ni binadamu. Mimi huwa napenda kusikiliza kwa makini ili nitoke na kitu. Nafsi kuna kitu nimetoka nacho, na hata wewe naamini kuna kitu ulichotoka nacho.
Amina.
Naona sasa wageni wetu wa Buzirayombo wako katika harakati za kuondoka. Pengine ratiba tu ingeruhusu wangetuaga kwa wimbo, lakini naona kama vile muda hauruhusu. Pengine tutapata maelekezo zaidi kutoka kwa uongozi. Wakati huu nipende kuwakaribisha kwaya ya vijana Muungano mpita hapa muimbe mtukuze Mungu. Pastor, nakumbuka unajua wakati fulani lazima tubariki. Kwa hiyo watu wa Muungano vijana, karibuni muimbe mtukuze Mungu. Sisi tulikuwa tunasikiliza ujumbe ili tubarikiwe kwa ujumbe huo. Wakati huo mzee wa kanisa Shazi Mlekwa, unaweza kama una matangazo ukasogea ili utoe matangazo na baadaye wataimba hawa watu, halafu tutatawanyika. Labda nitoe angalizo, usubiri kwanza waimbe beti wa kwanza, waimbe korasi. Ukiendelea kuvutiwa unaendelea tu kusikiliza mpaka wimbo unakwisha, lakini usiondoke tu mara wanapoanza kuimba. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Tunashukuru kwa ajili ya ibada hiyo iliyopita. Niwaombe sasa kabla hawajaondoka kwa Buzirayombo, tafadhali mzee wa kanisa, uje useme mawili matatu. Tukushukuru kwa namna ambavyo unakaa na vijana. Nafahamu sio watu wengi wenye moyo kama wako wa kusafiri na hao vijana. Wengi huwa wanaona hao vijana kana kwamba ni wa kawaida tu, lakini nikwambie uko unatengeneza kitu ambacho humo ndani kuna watu watakuja kutokeza ambao wewe mwenyewe utakuja uamini kwamba nilikuwa nasimamia kundi. Kwa hiyo tukuombe tu uzungumze machache, lakini sisi tunashukuru sana.
Asante sana mzee kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli tumejifunza vitu vingi kwa ukarimu wenu, kwanza kabisa kwa mapokezi yenu. Nikianza na vipengele vifuatavyo: kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa viongozi wa kanisa ngazi ya kundi, na bado pia ngazi ya kanisa, mzee wa kanisa Chazi Mlekwa pamoja na viongozi wengine na hata uongozi wote wa shule kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe kupitia kwenu. Ukarimu ambao mmetukarimia sisi, mmetupatia changamoto ambayo nasi pia tutaondoka nayo na ni jifunzo kwetu, na yale ambayo pia tumeyapokea kupitia kwa wacha Mungu mapasta, nao pia Bwana akazidi kuwakumbatia. Nafikiri tunahitaji sasa kuelekea Buzirayombo. Tunaomba tu amani ya Bwana ibaki nanyi, hasa sana yale ambayo ni mahusia mazuri wanafunzi mnayopokea kutoka kwa walimu, kwa wachungaji kupitia kambi hili, na hata wakati mwingine kwa walezi, yazingatieni sana, maana hayo ndiyo yatakayowapatia mwanga mzuri kwa maisha haya na kwa maisha yajayo ya umilele. Mbarikiwe sana jamani. Asante mzee kanisa.
Jamani, mzee abarikiwe na Bwana. Mzee tunakushukuru sana, Mungu akutangulie. Vijana pia tunawaombea, kipata fursa tena kwenye ratiba, kama hamtabanana sana, mje tujumuike kwa pamoja. Tunaye mzee wa kanisa, mzee Makanika, karibu tusalimie mzee. Salimie, maana hapa sasa ni nchi ya ugenini. Samahani, usiulize kwamba sasa mbona tena umeanza utambulisho. Hizo ndizo itifaki. Sasa mzee wa kanisa akija hapa alafu umekaa tu unakuwa na tabia mbovu. Kwa hiyo naomba nitumie itifaki hivi hivi tu.
Emau, mbarikiwe na Bwana. Ninafurahi kuwa Emau na nitatamani kuendelea kuwa Emau.
Jamani, nasemaje kwa ajili ya mzee Makanika?
Amen.
Baada ya hayo tunawashukuru sana. Kesho pia tutaendelea kuwepo hapa na usiku wa leo. Sina la ziada, nimrudishie sasa mwenyekiti aendelee na utaratibu unaofuata.
Asante mzee wa kanisa. Mimi pia sina mengi, labda tu niwaruhusu sasa kwaya vijana Muungano watubariki kwa wimbo.
Mwema, Yesu ni mwema, hakuna mwingine aliye kama Yesu, aletaye faraja na amani kwa watu waliokata tamaa. Kweli Yesu ni mwema, hakuna mwingine. Oh, ni mwema, Yesu ni mwema, hakuna mwingine aliye kama Yesu, aletaye faraja na amani kwa watu waliokata tamaa. Kweli Yesu ni mwema, hakuna mwingine. Nitatangaza habari njema kwa watu wote, wamkubali Yesu kuwa ndiye Mwokozi wetu na ndiye mfalme wa wafalume, na ndiye mfalme wa wafalume. Nitatangaza habari njema kwa watu wote, wamkubali Yesu kuwa ndiye Mwokozi wetu na ndiye mfalme wa wafalume, na ndiye mfalme wa wafalume. Sitaacha kusifu jina lake Bwana Mwokozi aliyenikomboa na kuniweka huru, akanilipia deni langu Kalvari. Kweli Yesu ni mwema, hakuna mwingine. Sitaacha kusifu jina lake Bwana Mwokozi aliyenikomboa na kuniweka huru, akanilipia deni langu Kalvari. Kweli Yesu ni mwema, hakuna mwingine. Nitatangaza habari njema kwa watu wote, wamkubali Yesu kuwa ndiye Mwokozi wetu na ndiye mfalme wa wafalume, na ndiye mfalme wa wafalume. Nitatangaza habari njema kwa watu wote, wamkubali Yesu kuwa ndiye Mwokozi wetu na ndiye mfalme wa wafalume, na ndiye mfalme wa wafalume. Nitatangaza habari njema kwa watu wote, wamkubali Yesu kuwa ndiye Mwokozi wetu na Ndiye mfalme wa wafalme, ndiye mfalme wa wafalme, ndiye mfalme wa wafalme, ndiye mfalme wa wafalme,